Sasa hichi ndicho kiwanja chetu. Naweza nikakukumbatia kabla mambo mengine. Kabla mambo mengine. Karibu.
Uwekezaji aliofanya kwenye viwanja, hususani mimi kwa eneo langu kiwanja ambacho ni cha mpira wa miguu, nimefarijika sana na nimefurahi na wanastahili pongezi. Hili jambo walilofanya hapa wamefanya kwa ajili ya faida ya chuo chao, lakini kama alivyoongea na mimi kwamba anahitaji angalau tuwe karibu, tushirikiane sisi kama shirikisho na yeye kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia eneo hili kuweza kufufua vipaji. Lakini mimi nimemwahidi, nimekwenda mbele zaidi kwamba sisi hata timu zetu za taifa za vijana, lakini kwa mpango wake kwamba anatengeneza kiwanja kingine cha pili na hiki kukirekebisha, angalau kuongeza majukwaa na facility nyingine. Mimi kama rais wa shirikisho la mpira wa mguu Tanzania, lakini pia rais wa shirikisho la mpira Afrika Mashariki na ya Kati CECAFA, nimeona kabisa anatupanulia wigo Tanzania ili tuweze kupata sehemu mbalimbali na fursa, na tunakuwa na maeneo mengi ya kuweza sisi kuandaa mashindano. Sema kweli, hata kabla ya kuja kuona hapa nilikuwa tayari nimeshaona kwamba Tanzania tuna fursa nyingi kuliko hata wenzetu. Sema kweli nimelipokea vizuri kabisa, kwa sababu nimekuwa napata tabu sana kuwaelimisha watu. Watu wamekuwa wagonjwa kwa nyasi za bandia. Nyasi za bandia ni nzuri kwa maeneo ya maendeleo, yani kwenye center za maendeleo, kwa sababu nyasi za bandia unaweza kufanya activity yote kwa muda wa masaa 24, lakini nyasi za bandia huwa haziko recommended na FIFA hata kwenye michezo ya kombe la dunia. Umeona tunacheza kwenye nyasi za kawaida natural grass ambazo zinamwagiwa maji. Hii imeonyesha wazi kwamba Tanzania tunaweza kwa kutumia maji tulionayo, kwa kutumia hali ya hewa tulionayo, kuweza kutengeneza viwanja vikawa kijani kwa nyasi za kawaida natural grass. Kwa hiyo angalau hili tulichukue. Nimeona Gwambina kule wana nyasi za kawaida na wamezitengeneza ziko katika hali kama hii, na hii hapa imeongeza tena. Watu wanafikiria sana viwanja vile kubadilisha kwenda kuweka nyasi bandia, lakini hatutaki kumwagia maji, hatutaki kuweka dawa za nyasi zile. Tumeamua tunataka kwenda kwenye nyasi bandia. Lakini mimi kwenye uongozi wangu na katika viwanja vingine ambavyo vinachezea ligi kuu tumetenga angalau nadhani kama sio milioni 15, sio chini ya milioni 15 angalau kwenda kurekebisha miundombinu ya kwenye viwanja vile ambavyo havina visima vya maji tuchimbe, lakini pia ili tuweze kupata kupanda nyasi za kawaida. Tatizo ambalo limetukuta ni kwamba muda wetu kidogo umekuwa mfupi kwenye hiki kipindi cha COVID, kimefupisha muda ambao labda tulifikiria tungeweza kufanya maintenance kwenye viwanja vyetu ambavyo tunavitumia kwa ligi, hatukuweza kupata huo muda. Lakini tutakapopata huo muda ndio tunakuelekea huko. Lakini mimi nimesema nimeondoka hapa, nina mdau mwingine mkubwa ambaye namrenki haya Rhino, Black Rhino Academy, International Academy ni mmoja wapo wa mdau wetu, na si ajabu mkasikia vijana wetu wako Karatu, wako wapi, inategemea tunakwenda kucheza wapi.
Sawa.
Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nixon Mariki, ni mkurugenzi wa Black Rhino Academy na pia Black Rhino Foundation. Naomba niseme tu tunashukuru kwa uongozi wa TFF kufika kwetu na tutoe pongezi kwamba serikali imekuwa inatusapoti. Haya yote katika awamu hii ya 5 tusingeafikia kama sio uongozi wa serikali. Kwa hiyo nirudishe sifa, niseme asante kwa serikali, uongozi wa TFF na mema waliotuletea leo. Wameongea mengi mazuri. Tutaitekeleza wale waliotushauri zaidi. Tunaendelea kushukuru na tutaendelea kufuata yote waliotushauri na tunaamini technical team inayokuja itatusaidia.
Abbas Kayanda, mkuu wa wilaya ya Karatu. Kwanza kabisa nina furaha kubwa ya kutembelewa na rais wa chama cha mpira wa miguu katika wilaya yetu ya Karatu. Na hii ni faraja ya kuonyesha kwamba na sasa na sisi Karatu tumeingia katika orodha ya viwanja ambavyo vinavyotambulika FIFA na ndio na FATI kwa maana TFF, na ndio maana leo hii wameweza kufika hapa kuja kukagua uwanja huu. Uwanja huu umejengwa na Mtanzania mzalendo ndani ya wilaya yetu ya Karatu, na ni kiwanja ambacho kimezingatia viwango vya kimataifa katika ujenzi wa viwanja. Jana pia wako viongozi ambao walikuwa wamekuja wa TFF, lakini leo amekuja rais mwenyewe, lakini kesho pia watakuja viongozi wengine, na pengine Jumatatu tumeambiwa kwamba atakuja waziri wa michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba sasa na sisi tutaanza kutambulika katika upande wa soka ile, kwa maana kwenye upande wa mpira wa miguu. Kwa kweli hii sisi inakuwa kwetu ni faraja, lakini pia italeta hamasa kwa vijana wetu kutambua kwamba sasa michezo ambayo walikuwa wakiifanya kama kienyeji sasa wanatakiwa waifanye kisasa zaidi na kujituma zaidi, wakitambua kwamba sasa tuna kiwanja ambacho ni kizuri chenye sifa zote. Na kwa uwanja huu ina maana kwamba kuna timu ambazo pia zimeonyesha nia ya kuja kufanya mazoezi, kwa sababu ni mandhari mazuri, huko katika maeneo ambayo ni tulivu, mtu anaweza akafanya mazoezi yake wakati wowote bila shida kabisa. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho sisi tuna imani kwamba kitatuletea timu nyingi sana ambazo zitakuja hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya maandalizi ya ligi mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya nchi yetu.
Kwa jina naitwa Steven Mguto. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya ligi na pia ni second vice president. Lakini iliyonifikisha kote huko ni klabu yangu ya Coastal Union, kwa sababu ndio mwenyekiti wa Coastal Union, na uweze kugombea mwenyekiti wa bodi bila kuwa mwenyekiti wa klabu ya Premier. Kwa hiyo kusema kweli nimefurahishwa sana na laiti kama tungekuwa hatukuja by road, tumeshushwa tu na helicopter hapa, ni vigumu kukubali kwamba tuko Tanzania, kwa sababu ni investment ambayo huyo bwana amefikiri sana, na kusema kweli watu kama hawa sisi kama TFF na bodi ya ligi kwa ujumla tunapenda sana tuwa support, na sisi kusema kweli tutamsupport huyo bwana mpaka aweze kufikia malengo yake. Hiki kitendo ni kizuri anachokifanya, na tuna imani kabisa na nyie watu ambao mko around hapa mtaweza kumsaidia na yeye kufikia malengo yake.